Wawekezaji katika sekta ya umiliki wa manyumba wameiomba serikali kupunguza utozaji wa ushuru ili kukuza uwekezaji nchini na kuwawezesha Wakenya kumiliki nyumba. Wawekezaji hawa wamesema kuwa kupandishwa kwa ushuru katika sekta hiyo kumedhoofisha uwekezaji nchini, jambo ambalo limeleta athari mbaya katika uchumi. Badala yake, wameitaka serikali kuzingatia hali ya sasa ya kiuchumi nchini, akisema kuwa Wakenya wengi hawana uwezo wa kununua ardhi au nyumba kutokana na msururu wa ushuru ulioanzishwa na utawala wa Kenya Kwanza. Pia wamesisitiza kuwa sekta hiyo inachangia pakubwa katika kapu la uchumi wa nchi na vilevile kuunda nafasi nyingi za kikazi kwa Wakenya, haswa vijana.
It is not one of the easiest times to be in business this year, but we hope maybe 2025 new other strategies and maybe some levies or relief when it comes to the government taxation format will be also employed to make sure that we get also value for the taxations that we've been exposed to as Kenyans.
We've been facing so many challenges from January till now, especially because taxes have risen high, above our expectation. Because now the cost of construction has risen at a very high point, which is making it hard for people to invest.